Siko salama kama siko na Mungu. Na nikuhakikishie mtu wa Mungu, hakuna mtu yoyote analaumiwa kwenye kukwama kwako au kwenye anguko lako. Hii michezo ya kuwalaumu wachawi, washirikina, Freemason na kina nani, huu ni uhuni. Kwa sababu mpaka ameingia kwako, maana yake kuna mlango wewe umefungua. Kuna mlango wewe umefungua. Ninawaambia kweli kabisa, hii michezo ya kulaumu watu wengine kwa failure zetu, ndio maana watu hawapigi hatua, ndio maana watu hawaendelei. Siku yoyote unapomlaumu mtu mwingine kwa sababu ya kukwama kwako, tayari umempa yule mtu mwingine nguvu kuliko wewe.
Yes.
Nikwambie ukweli, huwezi kunyanyuka wewe. Mtu yoyote ambaye anasingizia mtu mwingine ndio sababu ya kuanguka kwake au kukwama kwake, ni ngumu kunyanyuka tena. Ni bora ukasema hivi, sikiza, mwana mpotevu alipoondoka na mali kwa baba yake, aliondoka na wingi wa mali. Alimwambia baba yake, nipe mimi sehemu ya mali yangu inayoniangukia ili nikatumie. Baada ya hapo, Biblia inasema hivi, akaenda akatapanya mali kwa uasherati. Hakutapanya yule mali kwa kusaidia watu, alitapanya kwa uasherati. Alikuwa anakula bata. Watoto wa mjini wanasema bata batani. Club after club, dance after dance. Hello?
Yes.
Ndicho alichokuwa anakifanya mwana mpotevu. But the Bible says, huyu ndugu wakati haya yote yanaendelea, wakati haya yote yanatokea, na kula na kunywa, Biblia inasema siku moja mali zikamuishia. Na zilipomuishia, Biblia inasema kukawa na njaa kwenye nchi ile. Njaa ina tabia moja ya ajabu sana. Inakuja wakati vimeisha. Hello? Hivi nakumbuka hata story ya Yusufu na Farao. Njaa ilikuja baada ya chakula kupita. Biblia inasema kulikuwa na miaka ya shibe 7 na miaka ya njaa 7. Njaa inakuja baada ya chakula kuja. Njaa ilipotokea, Biblia inasema yule ndugu akawa amekutana na njaa wakati hela hakuna. Unajua ni bora kuwe na chakula alafu huna hela, lakini hela huna alafu na chakula hakuna. Inaitwa double impact. Bwana asifiwe sana. Njaa imemkuta mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ndugu yule hakuanza kusema hivi, yani Mwanaasha amenimaliza. Kumbuka alikuwa akila na kunywa kwa uasherati. Kwa hiyo hakuna mwanamke aliyekuwa anahusika kuharibu utajiri wa mwana mpotevu. Mnisikie kwa makini sana.
Yes.
Narudia tena, mambo ya kusingizia watu wengine wamehusika kwenye kukwama kwako, mwaka huu acha hiyo kitu, acha, acha. Mwaka huu be fully responsible. Wajibikia hatua zako za maisha.
Amen.
Wajibikia hatua zako za maisha. Acheni hii tabia walokole ya kusingizia wachawi. Hawahusiki. Yesu yuko upande wenu. Biblia inasemaje? Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mpaka mchawi ameingia kwenye maisha yako amevuruga, Bwana akuwa upande wako. Kwa hiyo badala ya kumlaumu mchawi, tafuta Bwana.
Yes.
So wewe unalaumu wachawi kwamba wachawi ndio wamekufanya umekwama, wachawi ndio wamekufanya siku hizi haung'ai, wachawi wamekufanya siku hizi haushaini. Ulikuwa una shine dada wewe. Mimi nilikuwa na shine miaka 3 iliyopita, nilikuwa na shine, jina langu lilikuwa huko. Lakini nilipokutana na Josefu amenimaliza.